Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na vitu ambavyo amevizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni MWIJAKU. Bwana MWIJAKU bwana, kama tunavyofahamu kwamba MWIJAKU ni moja kati ya wadau ambao wako karibu sana na HARMONIZE, lakini pia vile vile ni kwamba MWIJAKU bwana amekuwa ni mtu wa karibu na Konde tokea dili lake liishe kati yake yeye na DIAMOND Platnumz. Lakini kitu ambacho tumenotice ni kwamba MWIJAKU bwana amekuwa akimshauri sana HARMONIZE baadhi ya vitu ambavyo amekuwa akivifanya, na moja kati ya vitu ambavyo ameonyesha kwamba anataka kumshauri au HARMONIZE iwapo kama akivifanya atakuwa kidogo ameteleza ni kuhusiana na issue ya yeye kutafuta amani na DIAMOND Platnumz. Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo MWIJAKU ameonyesha kabisa kwamba anapingana na HARMONIZE vikali, kwa sababu tunajua kwamba HARMONIZE na DIAMOND bwana hawana ule ukaribu na wala HARMONIZE, na pia vile vile ni kwamba HARMONIZE bwana hana maelewano mazuri na DIAMOND Platnumz, na hii sio kwamba labda imeanza jana au juzi, hapana. Hii bwana ni issue ya kitambo, unaelewa eh? Yani bwana ni issue ya kitambo hiyo, yani tokea enzi hizo, ni kwamba tulikuwa tunaona kabisa kwamba HARMONIZE na DIAMOND hawana ukaribu, hawana maelewano, wala hakuna mtu ambaye anamfagilia mwenzie. Sasa hii issue bwana imekuja kudhihirika zaidi baada ya ile story ambayo HARMONIZE alizungumza airport. Lakini ukiachana hayo yote, kwa muda mrefu sana wameonekana hivyo, lakini this time around ni kama vile HARMONIZE anataka kubadilisha kabisa hii game, anataka kidogo abadilishe ile theory ambayo imekuwa ikizoeleka kwamba yeye na DIAMOND wana ugomvi, anataka amalize hilo bifu. Hiki kitu ni kwamba amekizungumza jana wakati ana perform kule Moshi, jana usiku, yani usiku wa kuamkia leo, wakati ana perform kule Moshi. Na wakati ana perform bwana HARMONIZE on stage, wazi kabisa aliweka wazi hilo, akasema kwamba hapo awali sababu ilikuwa ni mambo ya kutafuta riski na vitu vingine kama hivyo, lakini sasa hivi HARMONIZE yeye ni tajiri na wala hana tena mpango wa kushindana na watu au kuleteana fitna, kuwa na chuki na watu hususan wasanii wenzie. Hivyo basi HARMONIZE ameamua kwamba anataka amalize ugomvi kati yake yeye na DIAMOND Platnumz. Na mbinu ambayo ataitumia ameweka wazi kwamba itabidi tu azungumze naye. Kwa hiyo HARMONIZE amesema kwamba atampigia simu DIAMOND kwa ajili ya kuzungumza naye kuhusiana na swala hilo kwamba wamalize ugomvi ambao upo kati yao, yani kuwe na amani, kuwe na peace na wahakikishe kwamba wanashirikiana kwa ajili ya kuipeleka sanaa ya mziki wa Bongo Flava kimataifa. Of course ni pointi nzuri kwa sababu ukizingatia kwamba kwa sasa hivi bwana, hata upande wa Nigeria kule wenzetu wametupiga gepu, na moja kati ya reason ambazo zinaonekana kwamba wanazitumia kutupiga sisi gepu ni swala zima la kwamba kule wenzetu bwana wanashirikiana to the maximum. Yani hakuna tena mambo ya mabifu kama ilivyokuwa hapo awali kwamba Davido na Burna Boy hawaelewani au Wizkid na Davido hawaelewani. Hivyo vitu bwana sasa hivi hakuna, wote wako kama familia, wote wana maelewano mazuri tu, hakuna bifu kabisa kati ya Davido, Burna Boy, Wizkid, Rema wala msanii yoyote. Kwa hiyo wao bwana bifu wameziweka pembeni, wanapambana mziki wao uende kimataifa, na kweli hilo swala wanalifanikisha kwa sababu ukiangalia sasa hivi mziki wa Afrobeat ambao asili yake kabisa ni Nigeria, mambo yao ni mazuri. Umeona bwana, mziki wao unazidi kwenda kimataifa zaidi. Sasa kitu ambacho tumekiona ni kwamba kwa sasa hivi bwana HARMONIZE naye pia anataka afanye hicho kitu hapa Bongo, yani amalize kabisa ugomvi kati yake na DIAMOND. Na kama ulikuwa hujui ni kwamba Single Again remix ilitakiwa ifanywe na Davido. Umeona bwana, lakini Davido hakutaka pia kufanya kazi na wasanii wa Kitanzania, japokuwa ile ngoma alikuwa anaipenda na alimwambia kabisa wazi HARMONIZE kwamba ile ngoma yeye anaipenda sana. Lakini ukiachana hivyo pia vile vile album ya Timeless Davido amefanya na Wasauzi, lakini hajafanya kabisa na msanii hata mmoja kutoka Tanzania, japokuwa wasanii wako wakali wengi tu hapa Bongo, lakini sababu ni kutokana na kwamba anaogopa mabifu. Kwa hiyo mpaka wa Nigeria wanaogopa kushirikiana na Watanzania kwa sababu ya mabifu yaliyokithiri. Umeona, yani anaogopa kwamba akifanya kazi na HARMONIZE mashabiki wa DIAMOND watamtukana. Akifanya kazi na DIAMOND mashabiki wa HARMONIZE watamtukana. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo wa Nigeria wanawakwepa wa Tanzania. Unaelewa? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini ukiachana na hii issue bwana, ni kwamba HARMONIZE ametangaza kwamba anataka amalize hilo bifu, lakini pia vile vile akaja akaimba mpaka vipande vya DIAMOND Platnumz. Umeona, akaimba vipande ambavyo vipo katika wimbo wa Kwangwaru, verses za DIAMOND ni kwamba HARMONIZE aliziimba akiwa jukwaani. Lakini ukiachana hayo yote ni kwamba baada ya hapo bwana ni kwamba MWIJAKU bwana amekuja kuzungumza jambo kuhusiana na hii issue yote ambayo inaendelea kati ya HARMONIZE na DIAMOND. Umeona bwana, yani MWIJAKU amekuja kutia maneno kuhusiana na jambo ambalo HARMONIZE amelizungumza kwamba anataka kumaliza bifu yake yeye na DIAMOND Platnumz. Sasa MWIJAKU yeye bwana, hii imemkera. Ni jambo la amani, lakini MWIJAKU hii yeye imemkera na anaona kwamba HARMONIZE hawezi akawa serious kuhusiana na hii issue bwana, kwa sababu hatujajua labda ndo zile zana ambazo zimeishazoeleka kwamba bila ya haya mabifu ushindani unapungua, na ushindani ukipungua mziki wa Bongo Flava unakufa. Umeona kama ilivyotokea kwenye upande wa Bongo Movie tokea alivyofariki Kanumba, ushindani kwa Ray ukawa umekwisha na Bongo Flava ikapotea. Sorry, Bongo Movie ikapotea. So wanahofia pia the same thing kwamba iwapo kama hawa jamaa wakipatana tu Bongo ushindani utapungua, na ushindani ukipungua tu basi moja kwa moja Bongo Flava itapotea. So hivyo ndivyo wadau wanavyofikiria kwa sasa hivi. Nadhani labda MWIJAKU naye pia anafikiria hivyo, kwa sababu MWIJAKU amepost hiyo video ya HARMONIZE akiwa anazungumza kwamba anataka kumaliza bifu na DIAMOND, alafu akaweka pale maoni yake katika caption kuhusiana na swala hilo. Umeona bwana, na alichokiandika hapa bwana MWIJAKU, nataka nikusomee hapa alichoandika MWIJAKU. MWIJAKU amesema kwamba bwana, najua wameisha kuroga. Ameandika hivyo tena kwa herufi kubwa kuonyesha msisitizo kwamba anadai kwamba HARMONIZE amerogwa na upande wa pili kule WCB, na ndio maana anataka kumaliza hiyo beef kati yake yeye na DIAMOND Platnumz. Akaendelea kusema kwamba ila nitatumia nguvu zangu zote nitatumia nguvu zangu zote hili halitokei. Siwezi kuruhusu uongee na Mwambino, afa kaga kwenye mabano mshirikina, hata siku moja. Umeona bwana, yani hapo MWIJAKU anakuambia kwamba hawezi akamruhusu au hawezi kuruhusu kwamba HARMONIZE aongee na Mwambino, anadai kwamba Mwambino ni mshirikina. Umeona bwana, akaendelea hapa kusema kwamba bora umuombe radhi muuza nguo na vipodozi kwa kumpokonya wake zake kuliko kumpigia Mwambino. Akaendelea kusema kwamba niko tayari tugawane majengo, mmoja aende Mwaisela, mwingine aende Segerea. Halitawezekana, sitokubali hili. Akamtagi HARMONIZE, akaitagi na Konde Gang. So ni kwamba MWIJAKU bwana anapinga. Yani kiurahisi kabisa ni kwamba kwa kifupi MWIJAKU bwana amepinga hilo swala, amepinga, amesema kwamba hawezi akakubali akamuona HARMONIZE akiwa anaongea na Mwambino kwa sababu Mwambino ni mshirikina, kwa hiyo hataruhusu hawa wawili kuelewana. Umeona bwana. Sasa hapa wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa anaitwa Idi Santos. Idi Santos huyu ni mdogo wake DIAMOND. Sawa? Sasa Idi Santos bwana amekuja amecomment hapa katika comment section hapa, ameandika kwamba bila Mwambino ungemjulia wapi huyo? Ameweka pale emoji ameweka alama za kuuliza kwamba bila Mwambino, je, huyu MWIJAKU angemjua HARMONIZE? MWIJAKU akaja akajibu akasema kwamba amecheka haha, akamtag hapo Idi Santos akaandika kwamba ningemjulia Chitooli mzee. Umeona bwana, so hivyo ndio mambo yalivyo. Mpaka mdogo wake DIAMOND mwenyewe ameingilia kati. Nadhani upande wa WCB maybe kuna possibility kwamba wanataka wamalize ili beef. You never know. Lakini inawezekana kwamba hicho ndo kitu ambacho wanataka wakifanye. Lakini hapa comment zimeendelea. Kuna mtu anasema bwana, bila Simba huyu kijana aende mjini. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Bakari Wana anasema kwamba bwana, unataka chuki iendelee, wewe ikusaidie nini? Kwa mtu mwingine anasema bwana MWIJAKU utatuambia unatutambia sana maskini. Kuna mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana, unajua utakosa pakula maana Kiba anaga hela za kugawa. Kuna mtu ameandika hivyo. Yani kuna watu wanaona kwamba hili bifu la HARMONIZE na DIAMOND linamnufaisha MWIJAKU kwa namna moja au nyingine. Naelewa MWIJAKU anapata cha kusema, lakini pia vile vile MWIJAKU anapata upande mmoja wa kuutetea na upande mmoja wa kuukandamiza ili yeye aendelee kusustain kwenye game au kwenye entertainment industry ili mambo yachangamke na mambo mengine yaweze kwenda kiulaini kabisa. So kwa mtu ambaye una uwezo wa kufikiria hivi vitu deep, of course MWIJAKU ana point, kila mtu anavutia upande wake. Kwa hiyo bifu kupatana kwa DIAMOND na HARMONIZE hakutomsaidia chochote MWIJAKU, ila kuto kupatana of course kutamsaidia kwa namna moja au nyingine, na MWIJAKU yuko very smart kwenye kupiga pesa kupitia hivi vitu.
Umeona bwana? So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.